Vijana wa Tanzania kwa ujumla wamehimizwa kutunza na kuenzi utamaduni wao ili kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hayo yamesemwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe katika tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo ambalo limeanza huko mjini Bagamoyo mkoani Pwani. Super Coach Malio Cheto Njedengwa ana taarifa zaidi.
Huu ni utamaduni halisi wa Mtanzania kama unavyoonyeshwa katika tamasha la sanaa na utamaduni la kimataifa la Bagamoyo ambalo kwa mwaka huu linashirikisha wasanii 68 kutoka ndani na nje ya Tanzania. Akizungumza kabla ya kufungua tamasha hilo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anasema hakuna taifa lolote duniani lililoendelea bila kuenzi utamaduni wake.
Sasa hivi Waafrika tumeamka, tumeamua kurejesha utamaduni wetu kwa nguvu zetu zote, kwa sababu tumeamua na tumeelewa kwamba utamaduni ndio msingi wa maendeleo. Usipokuwa na utamaduni wako huwezi hata siku moja kuwa na chako wewe. Chuo hiki au taasisi hii ya sanaa na utamaduni ni moja ya vyombo ambavyo tumeviweka kulea, kuelimisha, kuendeleza utamaduni na sanaa zetu Afrika.
Mtendaji mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo Dr. Herbert Makoye na katibu mkuu wa Bodi ya Filamu Tanzania Joyce Fiso wamesema tamasha hilo.